Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele kwenye miundombinu mbalimbali ikiwemo pamoja na huu uwanja wa ndege wa Nduli hapa Iringa. Uwanja wa ndege huu kama alivyosema wenzangu una urefu wa kilomita 2.2 na upana wa mita 31 kutoka hapo katikati. Ni uwanja ambao unajengwa kwa shilingi takriban bilioni 63.7 na umefikia overall asilimia 45 nafikiri. Kazi inaendelea vizuri kama mnavyoona, sehemu ya kwanza hii tayari. Baada ya muda mchache tutaanza kuweka tabaka la mwisho la asphalt concrete ambalo lina upana wa mita 150, milimita 150, ambao baada hapo tutahamisha shughuli za ndege zitakuja upande huu na upande wa kule tutaenda kuanza kumalizia ujenzi. Tunaamini kazi yote hii itamalizika itapofika mwezi wa August, na kama alivyosema mtendaji kwamba uwanja huu utakuwa na taa, utakuwa na temporary control tower, alafu tutajenga kudumu na ndege zitakuja usiku na mchana. Sasa wananchi watakuwa na fursa ya kusafiri mchana, ya kusafiri usiku, itategemea na program za ndege zetu. Kwa vile ni jambo zuri na niwashukuru sana. Kwanza nishukuru serikali ya mkoa, nishukuru Chama cha Mapinduzi, nishukuru Mheshimiwa Lukuvi na viongozi wote kwa usimamizi mkubwa, kwa sababu wao ndio wako hapa mkoani kila siku. Sisi tunakuja baada ya miezi mitatu minne, lakini wanasimamia na kazi inaenda vizuri. Kwa vile Mheshimiwa, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe kwamba wananchi hawa wanapata uwanja wa ndege, na tunaona matunda sasa ambayo ni National Ruaha Park itaanza kufunguka sana ili kuhakikisha sasa ndege zinakuja moja kwa moja hapa Iringa na wananchi wa Iringa wanafaidika kuliko sasa hivi kadege kanatoka Arusha kinakwenda kule, ambayo hiyo haisaidii sana wananchi wa hapa wa Iringa. Nasaidia sana sekta ya utalii, lakini kwa wananchi wa hapa haisaidii sana. Tunaamini kukamilika uwanja wa ndege huu utatoa manufaa makubwa kwa wananchi hasa wa hapa wa mkoa wa Iringa.
Kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kukamilisha miradi yote ambayo ilikuwa imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Sisi hii ndio ufunguo wa Iringa, huu uwanja. Tunajua mambo mengi sana, uwanja huu ukikamilika utakuwa umetufungulia sekta ya utalii, lakini pia na ajira, kwa sababu tunategemea wageni wengi watakuja kupita hapa, wa investors, tourist na wote. Na kwa sababu baadaye tumesikia kwamba ndege kubwa zinaweza zikatua hapa ambazo hazijawahi kutokea katika mkoa wa Iringa, na uwanja huu baadaye utaunganishwa na barabara kwenda Ruaha National Park ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni mbuga kubwa zaidi katika Tanzania. Sasa hivi imekuwa namba 2 ukichukua ile ya Mwalimu Nyerere. Lakini yote hii tunasema huu ni ufunguo wa uchumi wa mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa wote tunategemea sana maendeleo ya uwanja huu kwa faida kubwa zaidi ya kiuchumi. Kwa hiyo tunakushukuru sana, najua hii sio mara ya kwanza, umeshakuja sana kwa ufuatiliaji wako wa wizara yako, lakini na watendaji wako hapa mkoani wanajitahidi sana kufuatilia. Na mimi nimekuja hapa lakini nawakilisha na wenzangu wa bunge. Nusu ya uwanja huu moja iko Iringa mjini na huku iko Iringa vijijini. Lakini kwa ujumla faida za uwanja huu ni za mkoa, sio parokio kwamba kijimbo jimbo. Hizi faida za uwanja huu ni kwa uchumi na maendeleo ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tunaipongeza sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kama kawaida yake imekuwa inafanya mambo ilivyoahidi kwa wakati.